Ni chache.
Pasi imepiga ngapi?
Trilioni 500 juu. Mechi ya trilioni 500 juzi nilipiga pasi trilioni 100 na Mbeya City. Leo trilioni 500 mzee baba.
Wewe umezijuaje?
Mimi nimehesabu mzee, nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma pale, nimekunywa maji mpaka kichwa kinaniuma. Hii Yanga hii ndio nimesema Yanga hii ndio Yanga peponi, unajua mzee, si umeelewa? Yaani hapa sisi sasa hivi safari hii kila mmoja tunakata kata funua, kata funua, kata funua. Mtibwa tunaenda kumkata tunamfunua. Simba akija tunamkata tunamfunua. Nani akija kumkata tunafunua. Biashara kata funua. Yaani kata funua, kata funua mzee baba. Sisi nilikwambia, mimi nilikwambia hapa. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Hamna kinachotupwa.
Kwa hiyo ulikaa pale kuona unahesabu tu vipigo wanavyopokea biashara.
Biashara ni sawa, biashara yote maparachichi malaki ni asubuhi. Ukisema jioni anaoza. Si biashara tumeanza mapema kipindi cha kwanza tu mzee baba. Baadaye ndio akapiga pia mipasi. Pasi trilioni 500 ambayo ni bajeti ya Marekani. Kwa mara ya kwanza manake mzee baba, umeona yani Kimene Bangala kapiga pasi trilioni 300. Umeona Aucho kapiga pasi trilioni 100. Umeona pale Saido pasi trilioni 50. Yaani pasi trilioni 500 zile ambazo ukiamua zile kuchukua bajeti ya nchi hii inaweza kuchukua hata miaka 20 30. Kwa zile mpasi ya Yanga mzee baba. Ndio maana nikasema Yanga hii Yanga peponi. Yanga hii Yanga ina hela mzee baba. Wewe unamjua Yanga na yenyewe. Yanga ina yenyewe. Yanga na Zani Kikwete tunafahamu. Yanga na Jokate Mwegelo unajua? Yanga ina Wema Sepetu umeelewa? Yanga ina Chicago Bonaventure, kuna dokta kule mzee yuko Mkulanga Dovya kule. Umeelewa? Kule Kisiju anatibu ni Yanga mwenyewe. Yanga na nusu kwa yuko Arusha mzee. Kwa ina yenyewe. Wana nani? Wana Bindu, wana Bichao, si umeelewa? Wana Mogo Mchungu. Kwa Yanga na yenyewe mzee baba.
Kwa hiyo katika pasi zote hizo zilizopigwa, wewe pasi ipi ilikukosha zaidi?
Wewe kuna pasi ambayo amepiga mzee baba, mkurugenzi wa nchi hii, mkurugenzi wa sensa nchi hii, anaitwa Faisal Salum Toto. Alichukua kuna pasi moja akapiga kama uliona ile pasi, mpira ukaja, akampiga hivi, akampiga hivi, akampiga nanu, akampiga nanu ukapema huko. Kuna ile nyingine Faisal akachukua, akaweka mpira akaweka hapa mzee baba. Yaani kama ana ugimbo ule mtoto mzee baba. Mimi nimesema Faisal na Bruno Fernandes kichwa ni kimoja tu. Yaani Faisal ana wakala. Mimi nakwambia kweli, yaani katika Manchester pale United pale Bruno anakaa bench, Faisal akaenda pale. Kinachomkosa Faisal ni wakala tu, mimi nakwambia kweli. Yaani mlie mzee baba, lakini Wema Sepetu anamuona. Sio Hamisa Mobetto namuona. Yule Faisal ataondoka tena kula tena kwa wazungu mzee. Kwani msifanye combination mpata hata mtoto hata mmoja hapo tachia mbegu. Kwa sababu unaelewa? Kwa watu wanamweka mabango. Mabango katika nchi atakuwa yuko Faisal mzee. Kila kona katika nchi hii wanaume ambao wana nguvu za kiume wanamwangalia tu Faisal mzee baba. Mambo yanasimama. Mimi nakwambia ukweli. Usi unanielewa? Yaani mabango katika nchi hii wanaume ambao wana nguvu za kiume wanamwangalia tu Faisal pale mzee baba. Mnara unaenda huo. Kwa maana yake vitu vingine tusisumbue sana. Ndio Yanga leo bwana. Leo tumepiga pila mzee, tumepiga pila soft makeup, wateja pia pila biliani kama kawaida. Pila soft makeup ga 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 ga. Ndio Yanga peponi, si unanielewa?
Kipindi cha kwanza unavyoanza wewe, sehemu ipi ambayo ilikukosha zaidi pale kipindi cha kwanza mpira ulivyoanza?
Unanielewa? Kuna ile moja ambaye amechukua Diarra, akachukua mpira ambao amerudishiwa akaeka hapa. Si uliona ile? Afu akachukua pasi akapekua kule nanu, akapekua akapelekwa nanu Faisal. Ile Faisal akachukua akafanya hivi. Ay. Nikajiona kama niko peponi. Yaani ile pasi ikatoka kuanzia hapo kuna kichwa mpaka kuna buku mpaka chini huku. Kama niko peponi. Hiyo ndio Yanga peponi. Si umeelewa? Kwa leo umeona pale Saido antibiotic ambaye anatibu magonjwa yote. Ukiona ukimwi, ukiona corona na kutibia. Usimwona jinsi alivyopiga mipasi yake. Kwa Yanga hii ambayo itamtibia kila mtu. Na nimesema katika msimu huu, nisipokuwa bingwa FA, nisipokuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, ni nyongo kuanzia hapa mpaka nipeleke mpaka mamangu Ukonga maiti yangu.
Asante sana.
Asante.